Kithure Kindiki pamoja na Waziri wa Ulinzi Aden Duale hii leo wamehamisha rasmi huduma za hospitali ya Wanini Kireri kutoka kwa wanajeshi na kukabidhi idara ya magereza nchini. Akizungumza katika hafla hiyo eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, Kindiki amedokeza kuwa hospitali hiyo ni mojawapo ya hospitali zinazotengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia maafisa wa polisi pamoja na familia zao ili kupata matibabu yenye viwango vya juu. Shamila Baraza na uketo wa taarifa hiyo.
Katika juhudi za kuhakikisha kuwa maafisa wa usalama pamoja na familia zao wanapata huduma bora za matibabu, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki leo ameikabidhi rasmi hospitali ya Wanini Kireri iliyojengwa chini ya usimamizi wa kikosi cha wanajeshi kwa idara ya magereza nchini. Waziri Kindiki ameagiza watakaotoa huduma za matibabu katika hospitali hiyo kutunza vifaa vyote vya matibabu na kuviweka katika hali nzuri.
This is a 1.2 billion facility with state-of-the-art equipment for the ICU, HDU, theater, maternity, radiography, and all the segments that are critical in healthcare. And I also want to charge those that are responsible for running this institution to make sure that the facilities that have been put here, the buildings and the medical equipment, are maintained in good order so that the good standards that we see here today are not run down.
Aidha, ameelezea ni kwa nini amehamisha hospitali kutoka kwa kikosi cha wanajeshi, akidokeza kuwa idara zote za usalama nchini zinafanya kazi pamoja na kushirikiana kwa kila jambo, lengo lao likiwa ni kuhakikisha kuwa usalama wa Wakenya unadumishwa. Kindiki ameongeza kuwa ataendelea kukuza ushirikiano kati ya vikosi vya usalama ili kujenga imani ya wananchi katika vyombo vya usalama.
While our roles are different, our mandate is the same, which is to secure our homeland from internal and external threats. And therefore, when I see the collaborative arrangements in terms of programs, projects, where our KDF and the National Police Service are working together, I am a very happy minister.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale amesema kuwa hospitali hiyo inaashiria juhudi za serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kuwa maafisa wa ulinzi na familia zao wanapata huduma zilizoboreshwa ikiwemo huduma za afya.
The state-of-the-art facility stands as a testament to the unwavering commitment of the Kenya Kwanza government and KDF to the well-being and welfare of our citizens.
Shamila Baraza, Look Up TV.